Gilly Bonny Online TV.
Hui. Asante. Karibuni kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambao mzungumzaji wetu mkuu atakuwa mkurugenzi Mheshimiwa Mrema kutoka makao makuu. Atakuwa na jambo mahususi, na baada ya kuzungumza mtapata fursa ya kuuliza maswali ikiwa yatakuwepo. Kwa naomba nitumie fursa hii kumkaribisha ili aweze kuzungumza na Watanzania kupitia nyinyi. Mheshimiwa mkurugenzi, karibu sana.
Asante. Habarini za asubuhi karibia na mchana. Kwanza niwashukuru kwa kuja. Kuna jambo moja mahususi kama mnavyofahamu, tarehe 20 kesho kutwa, maandamano ya amani yanahamia jiji la Mbeya. Tulianzia Dar es Salaam, juzi tulikuwa Mwanza na mliona. Tarehe 20 tunahamia Mwanza, Mbeya. Na leo nimewaita tuwaeleze tu hatua ya maandalizi ambayo tumeshafikia. Mpaka sasa maandalizi yameshafikia 90%. Maandalizi yatakamilika kesho, na niwashukuru viongozi mbalimbali wa jamii wa Mbeya, wakiwemo machifu ambao wamekubali kutupokea, wakiwemo viongozi wa dini, wakiwemo viongozi wa taasisi mbalimbali ambao wako tayari kutupokea. Na niwajulishe wana Mbeya kwamba jeshi la polisi wametuletea barua jana usiku jioni, za saa 1 ni jioni. Maandamano yetu wametuandikia watakuwa tayari kuyaongoza, kusimamia usalama. Kwa hiyo maandamano yetu mpaka hatua ya sasa hayana kikwazo chochote. Baada ya kuwapelekea taarifa, wametuandikia jana kwamba watakuwa tayari kuongozana nasi kwenye maandamano hayo. Na hii ni barua ya jeshi la polisi imesainiwa na kamanda wa polisi wa wilaya ya Mbeya ndugu TM Kirungi. Na tukimaliza kikao hiki na ninyi, tunaenda kukutana nao kushauriana barabarani tunapitaje, ruti tunaendaje, na tumeshawatangazia kwamba tutakuwa na ruti tatu, njia tatu za maandamano. Njia ya kwanza tutaanzia hapa Mbalizi, njia ambayo ni urefu wa kilomita 18 kuanzia Mbalizi mpaka uwanja wa Ruanda Nzove. Njia ya pili tutaanzia Uyole kuja Ruanda Nzove. Kwa hiyo waandamanaji watakaotokea mikoa ya Iringa, Njombe, Rungwe, Kyela watakutana pale Uyole roundabout, ndio njia ambayo ya pili watakuja mpaka Ruanda Nzovwe. Njia ya tatu yenye urefu wa kilomita 4 itakuwa Isanga pale kwenye stendi ya watu wanaotokea Chunya. Kwa hiyo tutakuwa na njia tatu za maandamano na tumeshalijulisha jeshi la polisi. Kama mnavyofahamu, Mbalizi ni ofisi wameanzisha kanda maalum ya polisi, wilaya maalum, na wenyewe wameshatujibu watakuwa tayari kuongoza maandamano yetu kutokea Mbalizi mpaka watakapopokewa na kamanda na mkuu wa polisi wilaya ya Mbeya. Tutaendelea njia tutakazopita Mbalizi, tutapita barabara hii ya Tanzam mpaka uwanja wa Rwanda Nzove shule ya msingi. Watakaotokea Uyole watapita njia hii ya Tanzam Highway mpaka Rwanda Nzove. Watakaotokea Isanga watapita njia ya Isanga mpaka Kabwe ambako wataungana na wanaotokea njia hii ya Mbalizi. Maandamano yetu yataanza saa 1 kamili asubuhi. Sasa yatamalizika saa ngapi hatuwezi kusema kwa sababu hatujui mwendo wa watembeaji utakuwa kiwango gani, lakini yatahitimishwa na mkutano wa hadhara utakaofanyika viwanja vya Rwanda Nzovwe na utamalizika saa 12 kamili jioni. Mpaka sasa viongozi wa kitaifa wameshafika baadhi kwa ajili ya kusimamia maandalizi. Yuko naibu katibu mkuu bara ndugu Benson Kigaila yuko hapa, niko mimi, wako wajumbe wa kamati kuu wameanza kufika tangu jana, na leo tumewatawanya kwenye kata zote 36 za jiji la Mbeya. Tumewatawanya, wengine wataanzia Mbeya vijijini ambako vikao vitafanyika Mbalizi, wengine walishafika Rungwe jana. Naibu katibu mkuu alianzia maandalizi kwa sababu ametokea Mwanza akapita njia ya Katavi, alianzia kule Rukwa Sumbawanga, alifanya kikao jana Sumbawanga saa 5 asubuhi, akaja akafanya kikao kingine na viongozi wa hapa Nzovwe Mlo, na vikao vingine vinaendelea kwa hatua mbalimbali. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wa jiji la Mbeya, wananchi wa kanda ya Nyasa, na tuna taarifa mikoa yote imeshajiandaa, wamejipanga vizuri. Mkoa wa Iringa wanakuja, mkoa wa Njombe watakuja, mkoa wa Rukwa wanakuja, na mkoa wa Songwe wanakuja. Kwa hiyo wanaotokea Rukwa, Songwe tutakutana Mbalizi, wanaotokea Iringa, Njombe na majimbo ya jirani ya mkoa wa Mbeya wa barabara hii tutakutana Uyole. Wanaotokea Chunya na njia hiyo tutakutana pale stendi ya Chunya, tutapita njia ya Isanga kwa ajili ya maandamano yetu. Lakini vile vile viongozi wetu wa chama ambao jana walikuwa msibani kule Arusha wameshaanza safari tangu jana usiku. Mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Peter Msigwa yuko barabarani, atafika muda sio mrefu. Viongozi wakuu wa chama waliotokea Dar es Salaam, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye alikuwa na msiba yuko njiani.
Mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe yuko njiani, watafika muda wowote hapa Mbeya, tayari kabisa kuongoza maandamano hayo. Katibu mkuu wa chama John Mnyika yuko njiani, wajumbe wa kamati kuu wako njiani, wanakuja Mbeya tayari kabisa kushirikiana na wananchi wa Mbeya kwa ajili ya maandamano ya amani. Ajenda zetu ni zile zile. Ya kwanza ni kuhusu gharama za maisha kuwa ngumu sana, zimepanda sana. Ajenda ya pili ni kuhusu haki, haki ya kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayoweza kutupatia viongozi waliochaguliwa na wananchi, haki ya kupata katiba mpya, haki ya Watanzania kuwa na viongozi ambao watawasikiliza, kwa sababu leo tuko kwenye taifa ambalo viongozi hawatusikilizi. Mmeona bungeni naibu waziri aliahidi umeme, kikwazo kingeisha jana juzi tarehe 16. Spika wa bunge anaongeza muda, anasema mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo nchi hii kukosekana kwa umeme ni jambo ambalo linapangwa, kwa sababu bunge lisingeweza kuazimia kwamba mwezi wa 6 ndio umeme hautakosekana. Wana mipango yao. Ingekuwa ni dharura, wasingejua hiyo dharura inaisha mwezi wa 3, mwezi wa 4.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.